Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wafuasi wa Assad wanatafutwa kwa udi na uvumba baada ya makabiliano makali na serikali mpya ambayo ipo chini ya mamlaka ya HTS. Mamlaka mpya ya Syria imeanzisha operesheni siku ya Alhamisi Desemba 26 dhidi ya wanamgambo watiifu kwa Bashar al-Assad magharibi mwa nchi hiyo ambao wameua zaidi ya polisi 20 kulingana na shirika moja lisilo la kiserikali, siku moja baada ya makabiliano makali na maandamano ya wachache kutoka dhehebu la Alawi. Operesheni hiyo inafanyika katika mkoa wa pwani wa Tartus magharibi, ngome ya walio wachache kutoka dhehebu la Alawi ambako rais aliondolewa madarakani anatokea. Assad alitimuliwa mamlakani tarehe 8 Desemba na muungano wa waasi unaoongozwa na kundi la Waislamu wenye itikadi kali la Hayat Tahrir al-Sham HTS. Operesheni hii inafanyika iwezekanavyo na mpango wake ni kuangamiza idadi fulani ya wanamgambo watiifu wa Bashar al-Assad, linabainisha shirika la habari la serikali Sanaa. Lengo ni kurejesha usalama, utulivu na amani wa raia katika eneo la pwani, linabainisha shirika hilo la habari. Hata hivyo, HTS walitoa taarifa kwamba wanamgambo wote na wapiganaji wote wanapaswa kuingia serikalini na wanapaswa kuwa sehemu ya jeshi la serikali ya Syria. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria SOHR limeripoti vifo vitatu katika operesheni hii wakati wa maandamano na kubainisha kuwa waathirika ni kutoka safu ya wapiganaji watiifu wa serikali ya sasa. Watu kadhaa wamekamatwa. Shirika hilo lisilo la kiserikali lenye makao yake makuu nchini Uingereza ambalo lina mtandao mkubwa wa vyanzo nchini Syria pia limeripoti kukamatwa kwa watu kadhaa kuhusiana na mapigano hayo na maandamano ya watu kutoka dhehebu la Alawi la walio wachache siku moja kabla. Kulingana na mashahidi wa SOHR, maelfu ya Wasiria walifanya maandamano siku ya Jumatano huko Tartus, Banias, Jabli na Latakia magharibi mwa nchi hiyo, ambapo jamii ya Alawi, tawi la Uislamu wa Kishia, iko pia huko Homs katikati mwa nchi baada ya kurushwa video inayoonyesha shambulio dhidi ya moja ya sehemu za utakatifu. Maandamano haya ni ya kwanza tangu kupinduliwa kwa Bashar al-Assad. Mwandamanaji mmoja ameuawa na watano wamejeruhiwa baada ya vikosi vya usalama huko Homs kufyatua risasi kuwatawanya waandamanaji, kulingana na SOHR. Watu kutoka jamii ya Alawi walipandwa na hasira baada ya kurushwa video hiyo kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha shambulio la wapiganaji dhidi ya sehemu takatifu ambayo ilichomwa moto huko Aleppo kaskazini, kulingana na SOHR. Wafanyakazi watano wa sehemu hiyo takatifu waliuawa pia, kulingana na shirika hilo. Huko Damascus, wizara ya mambo ya ndani imehakikisha kuwa video hiyo ni ya zamani na ni ya tarehe ya kutekwa kwa Aleppo na waasi mnamo Desemba mosi. Lengo la kusambaza tena picha kama hizo ni kuzusha mifarakano kati ya raia wa Syria, wizara imeongeza ikishutumu makundi ya wasiojulikana yaliyofanya shambulio hilo. Hata hivyo, makabiliano kati ya watu wenye silaha na vikosi vya usalama ambao walikuwa wakijaribu kumkamata afisa wa serikali iliyoondolewa katika jimbo la Tartus iliyosababisha vifo vya watu 17 siku ya Jumatano, kulingana na SOHR. Wakati wa makabiliano hayo, wajumbe 14 wa wizara ya mambo ya ndani waliuawa na wengine 10 kujeruhiwa. Waziri mpya wa mambo ya ndani Mohamed Abdurrahman alisema katika taarifa yake. Kulingana na SOHR, watu watatu walikuwa na silaha pia waliuawa. Mamlaka mpya zimeongeza ishara za ushirikisho kwa watu wote walio wachache katika nchi iliyoathiriwa na miaka 13 ya vita vikali vilivyoanzishwa mwaka 2011 na ukandamizaji wa kikatili wa maandamano ya kuunga mkono demokrasia ambayo yalisababisha vifo vya zaidi ya watu 500,000. Huko Jabalia, waandamanaji waliimba Alawi Suni tunataka amani. Waandamanaji waliambia shirika la habari la AFP wakitaka wauaji wadhibitiwe. Picha zikaonyesha umati wa watu wakiandamana mjini wakipeperusha bendera ya waasi enzi za uhuru. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News, utapata habari hizi kwa mapana.